Al-akhlaqun ijtimaiyatun muhimma, tabia ndani ya mujtama ambazo kwamba ni mzuri, ni muhimu sana tabia njema ndani ya mujtama. Bila ya tabia njema ndani ya mujtama, basi kutatokea mikwaruzo, kutatokea mambo ambayo kwamba sintofahamu, yule anavutana na yule, yule anafanya hivi, itakuwa mujtama hauishi katika hali ambayo kwamba inatakiwa iishi au uishi mujtama ule. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda yule ambaye anajipamba na tabia njema, yule ambaye anasifika na tabia njema. Na Uislamu umekwenda mbali zaidi katika kutia ihtimamu kubwa juu ya tabia njema, juu ya kufundisha tabia ndani ya jamii. Uislamu umelieleza jambo hili kwa upana, makusudio kwamba Waislamu, binadamu wote waishi katika hali ya kupendana, katika hali nzuri, katika hali ambayo kwamba hawatokwaruzana. Ni sawa kwamba haiwezekani kwamba watu wakaishi bila ya kutokea sintofahamu ya hapa na pale, lakini watu wanatakiwa waishi katika tabia ambazo kwamba dini yao inataka iishi au waishi na tabia hizo.